Eh bwana, fresh ndugu yangu.
Mbona kama hauna amani?
Yaani sina amani kabisa mwanangu. Kwa sababu gani? Wachezaji wanashindwa kumtendea haki Mama Samia. Watanzania tumejaa hali ya hewa mbaya, mechi ya kupoteza nyumbani. Basi mathalan tukose pointi 3, japo hata moja.
Kupoteza inatokea katika mchezo brother.
Kupoteza inatokea katika mchezo, lakini inaangalia mchezo wenyewe una confidence gani katika game ile. Sisi ndo katika hili kundi lilikuwa linatubeba, yani sisi ndo wenye asilimia kubwa ya kupita mtu wa pili katika hili kundi.
Kwani unaona matumaini yamefifia?
Matumaini yanaweza kafifia kwa sababu gani? Unajua Uganda the Cranes Service tayari kishainuka. Ana pointi 4. Anahitaji naye ashinde michezo miwili. Mimi tayari nishavurugwa mechi hapa, mechi ijayo mashabiki hawaji hapa, wanaogopa kuja.
Bado Algeria.
Mimi najua kwa sababu ndio mashabiki wetu wanaipenda sana nchi yao, lakini wakishafanya vibaya watu wanakuwa hawaji.
Bado Waarabu bado.
Lakini na imani wachezaji wetu kwa hili jambo lilotokea leo watakaa, watatulia, kochi ataangalia wapi nimekosea. Mechi ijayo na imani na Niger tutawafunga inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lakini pia inaonekana ulikuwa una nguo umeshikilia.
Nimevurugwa mshikaji wangu, hii jezi Tanzania sema nimevua kwa sababu kule nimekaa kwa Waganda babangu, sioni utanitia aibu ndugu yangu, nimevurugwa babangu.
Hem, tuione bwana. Sio jezi bwana hii.
Hii bwana, hii fulana yangu sema ndo bwana, leo mshikaji wangu amenichanganya kwa hii timu yangu rafiki yangu.
Na ulikuwa na matumaini ya alama tatu.
Mimi leo nimekuja na familia yangu, mke wangu nimempa hela kapande gani ondoka nyumbani kaja na mtoto. Tumekuja kuangalia game lakini bwana.
Wewe unaondokaje? Hauna print.
Mimi nitaondoka kwa sababu nyumbani sio mbali na Tabata tu hapo, nitapanda gari nitakwenda, lakini leo sijafurahi kabisa matokeo ya leo kakaangu.
Sasa unawaambia nini sasa wadau wa soka, wadau wa michezo kutokana na matokeo haya katika kuendelea kuisupport timu ya taifa?
Mimi Watanzania wenzangu na washauri kitu kimoja, mpira una matokeo matatu, sio? Kuna kufungwa, kushinda na kutoa suluhu. Sisi leo tumepoteza mechi muhimu mtaani, lakini nafasi bado ipo. Inatakiwa tuwaunge mkono wachezaji wetu, tusikate tamaa, mapambano mpaka mwisho. Watu wanasema ruta continue, tutapambana, tutashinda na Niger, tutakwenda kupata matokeo Algeria inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Matokeo ya leo sio mazuri aisee. Yaani mechi ya leo ndio ilikuwa tupate pointi 7 tumaliza na mechi nyingine. Leo tunaenda kufungwa. Sasa ndio matokeo gani haya? Yaani leo wame tu disappoint kabisa yani.
Unadhani chanzo ni nini?
Yaani sabu.
Sababu ya nani?
Yaani huyu anamtoa Himid Mao, anamtoa Ally Samatta. Sababu anaharibu kabisa mwishoni. Yaani karuhusu Uganda wacheze, katoka Samatta, katoka Himidi, Uganda wakawa wanacheza tu. Hamna kitu kingine chochote sasa hivi.
Nadhani kwamba Faisali alivyoingia kwamba hakufanya vizuri.
Faisal ameingia kwenye, amechukua nafasi ya nani huyu? Ya Muzamili. Ila sasa Muzamili alikuwa na kadi sawa, ila kwenye Himid Mao na kumtoa Mbwana Samatta, Samatta ndo alikuwa anafanya Uganda wasicheze mbele nani huku mabeki wao. Katoka Samatta ndo pengo na Himid Mao, yani Uganda ndo akawa anacheza mbele. Hamna kitu kingine hapo.
Lakini bado tuna imani na wachezaji wetu.
Yani kwa sasa hivi kundi ndo tulishatia ugumu. Maana Uganda sasa tumemfufua. Uganda anakuwa na pointi 3. Wengine nao hao wakija kishinda wanatufikia. Kundi lishakuwa gumu, yani sisi wenyewe ndo tulishatia ugumu kundi.
Haya bwana.
Haya, mimi naitwa Ronald.
Tanzania tu.
Kwa nini Faisali?
Kwa sababu kocha hawezi kumtoa mtu wa maana anamwacha Faisali pale kashinda kukaba, kaacha makusudi.
Kocha amefanya sabu nyingi, kwa nini ya Faisali unailalamikia?
Nalalamikia tu, mimi ni Tanzania, sio Yanga sio Simba.